Alhamdulillahi ahad alfardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Kama ambavyo amezungumza katika kunikaribisha, tutazungumzia swala zima la malezi ya watoto katika Uislamu. Mada hii sio mpya, mada hii ni muendelezo. Na leo akituafikisha Mwenyezi Mungu tupo kwenye sehemu ya 4 ya mada hii kama sijasahau. Sehemu ya kwanza ya mada hii nakumbuka ilizungumzia wajibu wa wazazi katika malezi ya watoto. Baada ya kuzungumzia mada hiyo ya wajibu wa wazazi, ikaonekana tumeambiwa tu wajibu wetu, lakini hatujaelekezwa kwa upana hasa hao watoto tunatakiwa tuwalee vipi. Kwa hiyo ndo ikaonekana sasa ipo haja ya kuzungumzia malezi ya watoto kwa ukamilifu wake. Kwa mada hii tulianza mwaka jana mwishoni nakumbuka. Tukaja tukaienda nayo afu baadaye tukaikatisha. Tuliishia sehemu ya tatu. Tukasema tutakuja kumalizia sehemu ya 4, lakini mambo yakawa yanaingiliana, lakini mimi kichwani kwangu nilikuwa najijua kwamba nina nini? Nina deni la kuja kuikamilisha hii mada. Na leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimekuja kukamilisha hili deni. Yaani nafsi yangu itakuwa na amani baada ya leo kukamilisha deni hili. Sasa katika mada yetu hii ya malezi ya watoto, tulianza kwa kuangalia kwanza ni neema ya watoto kama anavyoizungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha tukaja kwenye hatua za malezi ya watoto. Katika hatua za malezi ya watoto tukasema kwamba kuna hatua 6 muhimu ambazo mzazi anatakiwa kuzifuata ama kuzipitia katika ulezi wa mtoto wake. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kumchagua mwenza katika malezi. Ina maana swala la kumchagulia mtoto wako baba au mama. Hatua ya pili ilikuwa kuiendesha ndoa Kiislamu. Umeshamchagua mwenza, ile ndoa yenyewe sasa kuiendesha katika misingi ya Uislamu. Hatua ya tatu ilikuwa malezi ya mtoto tumboni kwa mama. Hatua ya nne ilikuwa malezi ya mtoto tokea anapozaliwa na kuendelea mpaka anapokuwa. Hatua ya tano ilikuwa ni kumwozesha mtoto. Na hatua ya sita ilikuwa ni kufuatilia maisha yake baada ya kumwozesha mtoto. Kwa katika muhadhara wetu sehemu ya pili tulizungumzia hatua ya kwanza na ya pili. Kwa tulizungumzia swala la kumchagulia mwenza katika malezi na kuendesha ndoa Kiislamu. Kisha katika muhadhara wetu wa pili tulizungumzia swala la malezi ya mtoto tumboni kwa mama. Katika muhadhara wa tatu tulizungumzia mtoto sasa anapozaliwa na kuendelea. Na tuliishia na kumbuka kwenye zile hatua tatu tokea mtoto anapozaliwa. Zile saba ngapi? Saba tatu. Tukasema saba ya kwanza ni tokea mtoto anapozaliwa mpaka anapofikia miaka 7.
Yepi mzazi anawajibika kuyafanya kwa mtoto wake. Kisha tukaja kwenye saba ya pili, kipindi cha kuielekea balehe, kuanzia miaka 8 mpaka miaka 14. Kisha tukaingia hatua ya tatu ambayo ilikuwa mtoto sasa yupo kwenye balehe mpaka sasa tunapofikia hatua ya kutaka kumpa mume au kumpa mke. Ina maana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 21. Hizi ni saba tatu muhimu ambazo mzazi anapaswa kuzizingatia, kwa sababu kila hatua ina mambo yake. Mtoto wa miaka 14 ukimlea kama mtoto wa mwaka 2, hamtofanya nini? Hamtoelewana. Na natija yoyote haiwezi kupatikana katika malezi ya mtoto huo. Au mtoto ana miaka 18 unataka kumtreat kama mtoto mwenye miaka 8, mtaelewana? Ndio yanakuja pale, mama naye amezidi, mama naye noma. Kumbe kuna namna yake ya kumlea mtoto aliofikia umri huu, kwa sababu tayari ameshakuwa matured. Balehe inafanya nini? Inamsumbua, anajiona yeye ni mkubwa na wewe mnalingana. Ndio nakumbuka tuliishia hapo kwenye hatua ya tatu ya malezi ya mtoto katika zile saba tatu. Baada ya kumaliza bale, mtoto anaangaliwa vipi katika kipindi hicho mpaka anapofikia miaka 21. Kwa hiyo leo akituwafikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaingia kwenye sehemu ya nne na ya mwisho. Katika sehemu hii ya nne na ya mwisho tutazungumzia hatua ya tano na ya sita ya malezi ya mtoto, ambapo hatua ya tano tutazungumzia kumuozesha. Uislamu umetuelekeza nini katika swala la kumuozesha mtoto wako, awe wa kike au wa kiume. Lakini tutazungumzia sehemu ya mwisho kabisa ya sita, ambayo ni kufuatilia maisha yake baada ya kumuozesha. Wengi wetu huwa tunafikiri ukishaozesha kazi imefanya nini? Imekwisha. Lakini tujiulize, je, ukishamuozesha anapotea kuwa ni mwanao? Bado anabakia kuwa ni nani? Ni mwanao, kwa sababu mtoto kwa mzazi hakui. Umeshamuozesha, bado mzazi unalo jukumu la kuyafuatilia maisha yake ya ndoa, kwamba je, mwanao anakwenda sawa sawa au haendi sawa sawa. Kwa hiyo mada yetu ya leo itajikita katika hayo maeneo makubwa mawili akituwafikisha Allah Subhana wa Ta'ala. Sasa kabla sijakwenda moja kwa moja kwenye hatua hizi, naomba tukumbushane kidogo aya moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayozungumzia watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati Al-Kahfi, sura ya 18 aya ya 46, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mwenyezi Mungu anasema mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia, na mema yanayobakia ni bora mbele ya Mola wako kwa malipo na bora kwa matumaini. Mali na watoto ni pambo la nini? Asiyekuwa na mali pambo lake linabakia kuwa ni nani? Ni watoto. Lakini watoto hawa ili wawe pambo kwako wewe mzazi, ni lazima watoto wema, lazima wawe watoto wazuri, watoto ambao wewe mzazi unajivunia kwamba nina nini? Nina mtoto. Sasa watoto hawa wema na wazuri wakuja kuwa pambo hawapatikani kwa bahati mbaya. Ni lazima kazi ifanye nini? Ifanyike. Maana yake uache kazi ufanye kazi. Ina maana wewe kama mzazi ubebe ile dhima uliopewa na Allah Subhana wa Ta'ala ya kumlea huyu mtoto tokea akiwa ndani ya tumbo lako. Namna gani umemjenga mtoto tumboni kuwa mtoto mwema na mcha Mungu? Namna gani ulivyoilea mimba yako katika misingi na maadili yanayomridhisha Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini umemzaa mtoto wako, Umetekeleza yale yote ya msingi na muhimu mtoto anapozaliwa? Je, ulimwadhinia baada ya mtoto kuzaliwa? Je, ulimfanyia tahniki baada ya mtoto kuzaliwa? Je, ulimnyoa nywele katika siku ya 7 na ukazitolea sadaka? Je, ulimfanyia hakika kama sheria inavyotaka? Mtoto wako wa kiume ulimfanyia hitani? Lakini baada ya hapo huyu mtoto umempeleka madrasa, umemfundisha akamtambua Mola wake, akamfahamu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaifahamu dini yake na akawa na mahaba nayo. Lakini je, umefuatilia mtoto wako kielimu, kitabia, kimaadili mpaka anakuwa anafikia kuwa ni mtoto mkubwa ambaye sasa wewe kama mzazi unaweza ukamtoa na kumpa mtu mwingine, si ndio eh? Kwa sababu tunapozungumzia kumuozesha mtoto wako, ima mtoto wa kiume kumpa mke au mtoto wa kike kumpa mume, maanake wewe mzazi umeona nimelea na nimeshatimiza dhima yangu ya nini? Ya ulezi, naweza nikampa mtoto huyu mtu mwingine akaweza kuishi naye. Kwa ndo mtoto wako wa kiume unamtafutia mke aende akafanya nini? Akaishi naye. Mtoto wako wa kike naye unamtafutia mume wa kwenda kufanya nini? Wa kwenda kuishi naye. Hatua hii ya kumuozesha mtoto inakuja baada ya kuwa tayari umeshapitia hatua zote za kumjenga mtoto wako kuwa ni kijana mwema. Kijana mwema anayefaa kupewa mume, kijana mwema anayefaa kupewa mke. Ajabu ya mambo, mtu anaweza akamlea kijana wake mbaya, lakini anataka kumpa mke mzuri. Au nasema uongo jamani? Au mama ana binti yake amemlea vibaya, lakini anataka ampe mume mwema. Na akija aliyekuwa si mwema hakubali kumwozesha nani? Binti yake, lakini binti yake mcharuko. Kwa hiyo ina maana tunataka lazima tujue tunayo dhima ya kuwaandaa wake, tunayo dhima ya kuandaa waume. Nafikiri hili nililizungumza kwa upana sana katika muhadhara uliopita katika sehemu ya 3 ya mada hii. Namna gani ambavyo unaweza kumwandaa kijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 21 akawa kijana mzuri, akawa ni kijana mwema ambaye wewe mzazi unajivunia, unajisikia fahari kumpa mume au kumpa mke, na unajua kabisa huko ninakompeleka hatokwenda kuniaibisha. Si ndio jamani? Nakumbuka baba yangu na mama yangu wakati wanataka kuniozesha mimi, wananiambia kabisa, si tunakujua wewe. Tunafanya nini? Tunakujua. Vile tunavyokujua ndio tunataka ukawe hivyo kwa mume wako. Vile tunavyokujua ndio tunataka ukawe hivyo kwa nani? Kwa mume wako. Ukienda kinyume na hivyo utakuwa hujayathamini malezi tuliyokupa kwa miaka 21 mpaka leo tunakuozesha. Na utakuwa umekwenda kutufedhehesha kwamba sisi hatujui kulea. Sisi dhima yetu ya kukulea na kukufanya kuwa mtoto mzuri, Allah anashuhudia tumefanya nini? Tumeitimiza. Na leo tunakupa mume ambaye tunaamini kuwa ni mume mwema. Maneno hayo anapokuambia mzazi, unajifeel kwamba nina dhima ya kwenda kuwa mke mwema kwa mume wangu, kwa sababu nikienda kuwa mke mbaya nimeharibu yale ambayo wazazi wangu wamenilea kwa miaka yote 21 mpaka wanafikia hatua ya kufanya nini? Ya kuniozesha. Kwa hiyo kila mzazi anapaswa alitambue hilo kwamba anayo dhima ya kumwandaa mke na anayo dhima ya kumwandaa mume. Ukimlea mwanao vibaya, umemtengenezea mtoto wa mwenzio mume kimeo au mke kimeo wa kwenda kumtesa katika maisha ya ndoa, maisha mazuri na maisha aziz kabisa yanakwenda kuwa kama jahannam vile. Maisha yale yanakwenda kuwa ni pepo au kuwa ni moto kwa kiasi ambacho wewe mzazi ulimwandaa kijana wako kwenda kuwa mke au mume aliyekuwa mzuri. Sasa tukija kwenye hatua hii ya kumuozesha mtoto, mtoto anapofikia umri wa kuoa au kuolewa, ni wajibu wa mzazi ama mlezi anayemlea mtoto huyo kumuozesha mtoto wake. Ina maana kumpatia mtoto wake wa kike mume na kumpatia mtoto wake wa kiume mke. Huu ni wajibu wako. Leo hii wazazi tumewaachia watoto wajibu huu. Yaani mtoto mwenyewe ndo ajitafutie nani? Mume. Afu akwambie mama, nimepata nini? Mchumba. Au nasema uongo jamani? Na mtoto wa kiume naye ajitafutie mwenyewe, aje akwambie mama, nimepata nini? Mchumba. Mchumba huyo humjui, hujui maadili yake, huwajui wazazi wake, hujui mienendo yake. Mwanao kamleta akakwambia ndio huyu, na wewe unamfanya nini? Unamwozesha. Katika mafundisho ya Uislamu, mzazi unawajibika kuhakikisha unampatia mtoto wako mume aliyekuwa mzuri na ama mke aliyekuwa mzuri, sababu ndoa ya mwanao ndio pepo yake hiyo. Ndoa yako ndio pepo yako. Ikiwa kinyume chake, ndoa yako inakuwa ndio nini? Ndio moto wako. Na nyumba nyingi ni moto zinawaka. Au nasema uongo jamani? Lakini makosa ya kuzifanya nyumba kuwa moto yanaanzia kwenye malezi, hayatokei huko kwenye ndoa. Sasa jukumu hili la mzazi anapaswa kuliendea katika misingi ya Qur'ani na Sunna. Katika misingi ya Qur'ani na Sunna. Ina maana mzazi katika harakati za kumtafutia mwanao mume au harakati za kumtafutia mwanao mke, zinatakiwa harakati hizo zifate misingi aliyoielekeza Allah Subhana wa Ta'ala na misingi aliyoielekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa yepi mzazi anapaswa kuyafanya katika kumtafutia ama katika swala hili la kumuozesha mtoto wake? La mwanzo, kumwelekeza ama kumchagulia mume ama mke mwema na kumnasihi juu ya huyo mume mwema anapaswa kuwaje ama huyo mke mwema anapaswa kuwaje, ili anapochagua basi achague katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wameielekeza. Lakini jambo la pili ni kumwelekeza kufanya istihara na kufanya istishara katika uchaguzi wake. Jambo la tatu, kumwelekeza namna bora ya kuishi na mume au mke katika misingi anayoiridhia Allah Subhana wa Ta'ala. Jambo la nne, kumwelimisha haki na wajibu wake kama mume au mke na umuhimu wa kuzitekeleza kwa ajili ya ustawi wa ndoa yake. Na jambo la tano ni kuiendesha ndoa ama harusi ya mwanao katika misingi ya Uislamu. Kwa hiyo haya ndio mambo matano ya msingi ambayo mzazi anapaswa kuyatekeleza katika kumuozesha mtoto wake. Tuanze na jambo la kwanza, kumwelekeza ama kumchagulia mume au mke mwema. Mzazi una wajibu kumwelekeza mwanao ni yupi mke au mume mwema, ni yupi mke au mume mwema. Vigezo gani muhimu anapaswa kuvizingatia katika kuchagua mume au mke katika misingi ya Qur'ani na Sunna? Ina maana kwamba wewe mzazi, mwanao ameshafikia umri wa kuoa au mwanao ameshafikia umri wa kuolewa, unawajibika kukaa naye chini kumweleza kwamba baba, sasa umefikia umri wa kufanya nini? Wa kuoa. Kwanza wewe unataka mke wa aina gani? Atakupa vigezo vyake, sijui mweupe, sijui hivi, awe na shepu, sijui awe kibasmati, awe sijui kitu gani. Si ndo wanazokujaga nazo hizo? Sasa wewe unatakiwa umwambie naam, awe na shepu, awe kibasmati, awe hivi, awe vile, lakini la kwanza la msingi la kulizingatia ni dini. La pili la kulizingatia mwelekezi ni tabia. Ina maana kwamba unataka mke wa aina fulani, mke mzuri, mke mwenye hivi, mke mwenye shepu ya aina kama hii, lakini pamoja na hayo yote azingatie dini. Lakini mbali ya kuzingatia dini, azingatie tabia, sababu hayo ndiyo maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia vijana wa kinini? Wa kiume, tunkahul mar'a bi arba'in, anaolewa mwanamke kwa mambo manne: lijamaliha, kwa uzuri wake, walihasabiha, na kwa nasaba yake, walimaliha, na kwa mali yake, walidiniha, na kwa dini yake. Kisha hapo kwenye dini akatia taukid, fadhfari bidhati din tarbati yada. Kwa hiyo unapaswa kumwambia mwanao kwamba pamoja na kuangalia mali, pamoja na kuangalia uzuri, pamoja na kuangalia nasaba, kitu cha msingi kabisa ni kuiangalia dini ya yule binti ambaye wewe unakusudia awe mkeo, kwa sababu dini ndio itakayomsimamia huyu mtu kuishi katika maisha ya uchamungu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, anapokujieni mtu kwa posa mkaridhika na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Kaongeza kitu cha pili, si ndio? Anapokuja mtu kuposa, inatazamwa nini? Dini. Inatazamwa nini? Tabia. Sasa wewe kama mzazi unapaswa kutoa maelekezo hayo kwa mtoto wako. Awe ni wa kike anataka kuolewa, si atachaguliwa? Lakini wakati anachaguliwa, huyo anayekuja kumwambia fulani, nimekupenda, nataka uwe mke wangu, amtazame katika vigezo hivyo, vigezo vya dini na vigezo vya nini? Vya tabia. Asianze kuangalia sijui mwanaume handsome au handsome waliwa, sijui mwanamume awe na six pack, akishakuwa nayo halafu ndio vigezo ambavyo mabinti zetu leo wanafanya nini, wanavyoviangalia, awe na hela halafu awe na gari la kutembelea, halafu mkishatembelea ndio inakuwa nini? Ndio matokeo yake binti anaacha kuangalia kigezo cha dini, anaacha kuangalia kigezo cha tabia, anaangalia mali aliyokuwa nayo mwanamume, anaangalia uhandsome wa mwanamume, anaangalia sijui kitu gani cha mwanamume. Matokeo yake anakuja kuingia ndani ya nyumba, hiyo mali aliyoifuata ndio inakuwa bakora yake ya kumchapia. Au nasema uongo? Mwanaume anakuwa na kiburi na dharau kwa sababu anajua wewe kilichokuleta kwake ni ile mali. Utakula vizuri, utavaa vizuri, utapata gari la kutembelea, lakini ndani hakufanya nini? Hakukaliki. Kwa tunapaswa kama wazazi kuwaelekeza vijana wetu namna bora, sifa gani za msingi ambazo anapaswa kuzingatia katika swala zima la kuchagua nani. Sisi tunaelewana jamani? Lakini kama yupo binti au kijana mwema unayehisi anamfaa mtoto wako, usione tabu kumwelekeza liwe chaguo lake. Mwambie mwanangu, umri wa kuoa umefanya nini? Umefika, lakini kwa wakati fulani kuna mabinti wawili pale, fulani na fulani.
Na kwa ukti fulani kuna wengine watatu pale, fulani na fulani na fulani. Na kwa mzee fulani pale kuna wengine wawili pale, fulani na fulani. Hebu pita angalia angalia hivi, katika wale hakuna anayefikisha kwenye vigezo vyako. Unamsaidia mwanao kufanya chaguo lililokuwa nini? Lililokuwa sahihi. Kwa sababu huyu mke anakuja kuwa ni nani? Ndiyo mwenza wake katika maisha. Akipata mwenza aliyekuwa mzuri, maisha yake yanakuja kuwa ni nini? Ni mazuri. Lakini akipata mwenza aliyekuwa mbaya, inakuwa ni mtihani kila siku. Utafanya kazi ya kuhukumu kesi wewe mpaka ushike adabu yako. Lakini akichagua kuwa mkweli na muwazi kwake, kuwa mkweli na muwazi kwake, kwamba je, amefanya chaguo sahihi au chaguo lisilo sahihi. Hata kama hatokusikiliza, lakini utakuwa umetimiza wajibu wako kama mzazi katika kumsaidia kijana wako kuendea vizuri swala lake la ndoa. Anaweza kaja kijana wako au binti yako kashachagua mwenyewe, si ndio eh? Wamekutana chuo huko si ndio eh? Wamekutana university. Watu wa wapi hao? Watu wa chuo kikuu, akina sie hao. Unakuja unambia baba, mie huyu nishapata nini? Nishapata mchumba. Bado mzazi una wajibu wa kuangalia, je, huyu mchumba aliyechagua ndiye au siye? Useme ndo wenyewe watu wa chuo tena, mwanao huyo hivyo. Akivurunda, ameyavurunda nini? Maisha yake, na huenda yakavurundwa mpaka ya kwako. Au nasema uongo jamani? Si ndo mkwe kaleta mkwe akutaki wewe. We mama yake mkwe anakuita mchawi. We mama yake mkwe hataki kuishi na wewe nyumba moja. Hela za mwanao zote kazifungia yeye. Yeye wao wanakula, wewe unashinda na njaa. Kumbe chaguo, tatizo limeanzia wapi? Limeanzia kwenye uchaguzi. Kwa tunawajibika kuwasimamia watoto wetu katika swala zima la kuchagua nani anakuwa mumewe na nani anakuwa mkewe, na tusiwahofie na kuwaogopa hawa watoto, kwa vile wasomi wana yes no nyingi. Hizo yes no zao, wewe bado ni nani? Ni mzazi wake. Wewe bado ni mama kwake, wewe bado ni baba kwake. Timiza wajibu wako mpaka mwisho wa uwezo wako. Akifika mahala umetimiza wajibu, lakini yeye kajifanya hamnazo, dhima wewe mbele ya Allah imekuondokea. Yakimkuta anambia si nilikwambia? Yanabaki kuwa majuto ni nini? Ni mjukuu. Lakini wewe kama mzazi ulishatimiza kwa ukamilifu kabisa wajibu wako wa kumsaidia mwanao katika kufanya chaguo lililokuwa nini? Lililokuwa sahihi. Tusiwaogope watoto wetu, hasa waliosoma. Maana watoto waliosoma wana hoja zao zile za kinini? Za kisoma. Mambo hayo bwana, mama amepitwa na wakati, kasema nani? Hivi dini inapitwa na wakati? Eh? Yaani kitu ambacho kimefanywa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kimefanywa na maswahaba, kinapitwa na wakati? Tutimize wajibu wetu, na haya tuyaanze mapema. Sio unasubiri washa kulikulupua la kulikulupua ndo unaanza kusema naye. Hatafanya nini? Hatakuelewa. Anza mapema kuwa naye karibu, anza mapema kumfuatilia, anza mapema kujua mwanao kashaanza michakato ya kutafuta mke. Anza mapema kujua, je, mwanao hii kashaanza kuulizwa ulizwa. Kuwa karibu na mtoto wako. Ukiwa naye karibu, atakufanya wewe kuwa ndo msiri wake, atakufanya wewe kuwa ndo mtoto kumwambia mama, kuna mtu naona kama ananifuatilia. Mimi jamani, katika jambo ambalo najivuniaga kwa wazazi wangu wote wawili, Allah awarehemu, ni urafiki. Mama yangu Alikuwa karibu na sisi kiasi kwamba hata ukitongozwa unaenda kumwambia. Tena bila kuona nini? Bila kuona haya. Mama unamjua fulani, eti ameniambia hivi, kaniambia hivi. Na wewe ndio ukamjibuje? Nikamjibu hivi. Ah, vizuri. Na ukikosea nakwambia siku nyingine usimjibu hivyo. Mjibu hivi, mjibu hivi, mjibu hivi. Lakini usimtukane, wewe mjibu tu katika maneno ya kinini? Ya kiustaarabu. Anakuambia mwenye mtu akija mwenye nia njema hasa ya kukuoa utamjua tu. Kwa hiyo ilikuwa uoni vibaya yani. Akitokea ushamposti kwa nani? Kwa mama. Ukimposti kwa mama naye anamposti kwa nani? Kwa baba. Anaanza kupimwa kwa vigezo, anafiti au hafiti. Mpaka ambaye wenyewe waliridhika nao kwamba huyu anafanya nini? Anafiti, kwambia huyu mume. Na alhamdulillah huu mwaka wa 21. Kwa hiyo jengeni ama tujenge utamaduni wa kuwa karibu na watoto wetu kiasi kwamba anataka kuliendea jambo muhimu kama hili la maisha yake la ndoa, asione tabu kukushirikisha wewe mzazi wake, iwe ni mama yake au iwe ni nani, iwe ni baba yake. Msimamie, azingatie mambo yote muhimu ya msingi ya kuzingatia katika swala zima la uchaguzi wa mume ama uchaguzi wa mke. Kisha ibakie kutawakal ala Allah, kwamba wajibu wako wote umeshafanya nini? Umeshautimiza, umeshamwelekeza yote ya msingi ya kuzingatia katika kuchagua mume au kuchagua mke. Panapobakia tena anaachiwa nani? Anaachiwa Allah Subhana wa Ta'ala. Na Allah ukimweka karibu na ukamtegemea, anakusaidia kufanya chaguo lililokuwa sahihi kwa mtoto wako. Lakini jambo la pili, kumwelekeza kufanya istikhara na istishara katika uchaguzi wake. Ushamwambia sifa, si ndio eh? Kwamba mume mwema anatakiwa kuwa 1 2 3 4. Ushamwambia sifa kwamba mke mwema anapaswa kuwa 1 2 3 4. Tumeambiana kwa vigezo vya kibinadamu, lazima urudi kwa nani? Urudi kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Unarudije kwa Allah? Unarudi kwa kufanya istikhara. Kwa hiyo tuwajenge na kuwaelekeza vijana wetu waone kwamba wanao umuhimu mkubwa wa kutaka usaidizi na msaada wa Allah katika swala lao la kuchagua mume au kuchagua mke. Asijiamini yeye, bali amtegemee na kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vijana tunapaswa tuwaelekeze na tuwafundishe juu ya swala zima la nini? La istikhara, namna gani inavyotakiwa kutekelezwa kama alivyoielekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tuwahimize watoto wetu kujua swala la istikhara? Vijana wengi huwa hawatilii mkazo suala la istikhara, au huwa wanalifanya kimchezo na maskhara. Hawatilii mkazo au wanalifanya kimchezo mchezo, yani kama formality hivi, yani hachukulii kwamba lile ni jambo kubwa katika kuhakikisha kwamba yeye anafanikiwa katika kumpata mume au kumpata mke aliyekuwa nini, aliyekuwa mwema. Mzazi unapaswa kumuonyesha mwanao Allah ndiye anapaswa kufanywa kuwa mshauri mkuu katika swala lake la uchaguzi wa mume au katika swala lake la uchaguzi wa nini, wa mke. Lakini Allah anafanywa kuwa mshauri mkuu katika mambo yake yote. Ina maana kabla hajachagua, kabla hajafanya maamuzi ya mwisho ya kusema naam, napeleka posa sasa, au ya kwamba naam, namruhusu posa ije wapi? Ije nyumbani. Lazima kwanza umuonyeshe kwamba anapaswa kumtaka msaada Allah Subhana wa Ta'ala. Aswali swala ya nini? Ya istikhara.
Swala ya istihara umwelekeze wewe mzazi inaswaliwa vipi, umwelekeze na umfundishe ile dua ya nini? Ya istihara, na ikiwezekana mfundishe mapema aijue kwa Kiarabu, sababu akijua kwa Kiarabu ataisoma ndani ya nini? Ndani ya swala. Lakini kama haijui kwa Kiarabu ataisoma nje ya nini? Nje ya swala. Inayosomwa ndani ya swala ni bora zaidi kuliko inayosomwa nje ya nini? Nje ya swala. Kwa tuanze mapema kuwafundisha dua hii, iwe ni sehemu ya maisha yao. Waone kama unapotaka jambo lako, kwanza mtake ushauri nani? Mtake ushauri Allah Subhana wa Ta'ala. Nakumbuka baba yangu alikuwa ananiambia, nyinyi vijana nyinyi huwa mnafanya istihara kama vile kitu cha mchezo vile. Yaani unaswali istihara huku majibu unayo wapi? Kichwani. Anaambia hiyo sio istihara. Huko ni kumfanyia Mungu masahara. Na ukimfanyia Mungu masahara, yuwali matawala, atakuelekeza kule kule wewe unako kutaka, hata kama sio sahihi. Kwa hiyo hautopata chaguo ambalo Allah amekuchagulia. Hutopata chaguo lililoridhiwa na Allah Subhana wa Ta'ala, litakuwa ni chaguo lako wewe mwenyewe na sio chaguo ulochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Na akanambia unatakiwa kufanya istihara ukiwa na open heart. Sio umempenda, umekufa, umeoza, wajisemeavyo wenyewe vijana, alafu ndio unaswali nini? Istihara. Maana unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi huyo ndio ishampenda. Kama ana tabia zisizokuwa nzuri, basi nibadilishie. Ndio istihara hiyo. Eh? Ushaona? Yaani hapo unamtaka Mwenyezi Mungu akufanyie kile ambacho wewe nafsi yako inafanya nini? Inakuridhia, yani inakupendeza. Kwa unakuwa hujalifanya chaguo liwe na mkono wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wenye nguvu. Lakini tuwafundishe vijana wetu umuhimu kwamba kwa nini tunafanya istihara. Jamani, tunafanya istihara kwa sababu Allah anatujua kuliko tunavyojijua sisi wenyewe. Inawezekana wewe umempenda fulani na kwa vigezo vyako umemuona anafaa, kumbe ana dini na ana tabia nzuri, lakini hazilingani na za kwako. Hazilingani na nini? Jamani, kuna watu wanaishi mke na mume, mke mcha Mungu na mume mcha Mungu, au nasema uongo? Lakini nyumba hazikaliki. Au nasema uongo jamani? Ukiyasikia yale magomvi yao unabakia unachoka yani. Mume hamsa swalawati, anafunga sunna zote Jumatatu, Alhamisi mpaka masiku meupe. Au nasema uongo jamani? Lakini nyumba hazifanyi nini? Hazikaliki. Na wakati mwingine wanayosigana ni mambo madogo sana. Kumbe hawa watu wote ni wacha Mungu, lakini tabia zao hazilingani. Anachopenda huyu, huyu anachukia. Anachochukia huyu, huyu anapenda. Kwa kila siku mtasigana. Yaani hamjafanana katika yale mnayofanya nini? Mnayoyapenda. Na hamjafanana katika yale mnayofanya nini? Mnayoyachukia. Alafu kila mmoja kabakia na msimamo wake. Au nasema uongo jamani? Hakuna anayekubali kufanya nini? Kushuka. Kwa hiyo hilo hilo linakuwa ndio kila siku ugomvi wenu. Mimi kuna mambo, kwa mfano mimi binafsi nilikuwa nasema jambo fulani, yani mimi natamani mume atakayenioa asiwe nalo. Nilikuwa nafanya nini? Natamani. Na namuomba Allah anijalie. Wallahi Mwenyezi Mungu alinijibu dua yangu. Unajua jambo gani? Ushabiki wa mpira. Nilikuwa natamani Mwenyezi Mungu asinipe mume ambaye ni mshabiki wa nini? Mpira una ushabiki mbaya jamani.
Alhamdulillah, mimi mume wangu hata hajuagi leo kumecheza nini, kunachezwa nini, sijui kuna kombe gani. Yaani yeye huwa hajui yani. Sasa ingiza mkata akashangaa, mbona leo vurugu? Ah, Yanga. Ah, kumbe leo Yanga. Yaani hajuagi hizo habari. Sasa ukaolewa na mume, wewe mpira hupendi, mwenzako ndo kipenzi, anarudi nyumbani saa 6 usiku anaenda kuangalia mpira kwa jirani huko. Anasema mpira wa wengi ndo wenye kufanya nini? Wenye kunoga. Nishawahi kuletewa kesi, mume kafungiwa nje. Kaenda kuangalia nini? Mke kafunga mlango kwa ndani kalala. 6 za usiku mume anarudi, gonga mlango, gonga na wewe. Hafunguliwi nini? Mlango. Yeye anapenda mpira, mke wake hapendi nini? Na ukawa ndio ugomvi wao wa kila siku. Kwa tunapofanya istihara haina maana kwamba yule mtu hafai, lakini hakufai wewe. Si tumeelewana jamani? Anamfaa mwingine. Mwenyezi Mungu anatujua sisi kwa tunavyojijua sisi wenyewe. Anajua wewe Ashura, wewe mume gani nikikupa utaendana naye, na anamjua yule Abdallah ampe nani ndo atakayefanya nini, atakayeendana naye. Afu wewe unalazimisha uolewe na huyu Abdalla, kati Abdalla mke wake sio wewe. Ndio matokeo yake sasa mnaishi magomvi hayafanyi nini, hayaishi. Kwa nini? Hamfanani tabia. Lakini wote mashallah mko vizuri kabisa katika masuala ya nini, ya ibada. Kwa tuwahimize vijana na tuwafundishe umuhimu wa kufanya istikhara. Uchaguzi wenye mkono wa Allah Subhana wa Ta'ala mara nyingi unakuwa ni uchaguzi sahihi. Hata kukiwa na changamoto zinakuwa ni zile ambazo wewe unaweza kuzifanya nini, kuzivumilia, kwa sababu Allah amekupa mfanano wa wewe, yani ametengeneza compatible pair. Lakini mbali ya kuwahimiza watoto kufanya istikhara, tusiwaache kwenye istikhara hizo. Yani yeye mtoto anafanya na wewe mzazi unafanya nini? Unamfanyia. Mwenyezi Mungu asaidie kutoa maelekezo kwenu, kutoa upambanuzi kwenu. Je, mume huyu anafaa kwa binti yako? Au mke huyu anafaa kwa nani? Kwa binti yako. Wakati mwingine sisi wazazi tunajisahau. Kwa mfano wewe mzazi umeona kwamba hivi kwa mzee fulani pale kuna binti mzuri, eh? Wewe unamjua yule binti, unamwambia mwanao, bwana nenda kamuoe mtoto wa fulani, na mwanao anakutia, anakwenda kufanya nini? Anakwenda kumuoa. Hata istihara hamfanyi wewe wala mwanao, kwa kuamini kwamba ni binti unayefanya nini, unayemfahamu. Kumbe huenda wewe yule binti unamfahamu, lakini humfahamu vizuri. Huwezi kumjua mtu vizuri mpaka uishi naye. Matokeo yake mwanao anakutii, anakwenda kumuoa yule binti, alafu maisha yanakuja kuwa mtihani. Mwana anakulaumu wewe nani? Mama yake. Umempa chaguo lisilokuwa nini? Lisilokuwa sahihi. Kumbe mlimsahau Allah Subhana wa Ta'ala, kumshirikisha katika lile chaguo uliyomchagulia mtoto wako. Kwa ndugu zangu, istikhara ni muhimu mno katika swala zima la kuwapeleka watoto wetu katika ibada ya ndoa. Kama sisi wenyewe tulibugi, wasibugi na nani? Na watoto. Lakini mbali ya istihara, tufanye istishara. Istishara ni kumchunguza yule mtu, kumjua vizuri, kuzitafuta taarifa zake kwa undani. Inawezekana mtu unamjua ndio juu juu hivi, anafanya kazi sehemu fulani, anasoma sehemu fulani na nini na nini na nini, lakini humfahamu. Kwa nini? Kwa undani. Tusaidie watoto wetu kujua juu ya akhlaki za yule anayekwenda kuwa mwenza wake. Tujue kazi gani anayofanya, tuijue nasaba ya kijana huyo au ya binti huyo vizuri, tujue namna gani anavyoamiliana na watu na mambo yote muhimu yanayomhusu huyo mchumba wa nani, wa mwanao mtarajiwa. Vijana wengi wanaingia kwenye ndoa bila kufanya utafiti.
na bila kufanya uchunguzi wa kutosha juu ya yule anayekusudia kumuoa ai anaokusudia kuolewa naye. Matokeo yake, baada ya muda mfupi unaanza kugundua tabia zake zisizofanya nini, zisizopendeza. Unaanza kugundua mambo mengine alikudanganya, unaanza kugundua hili na lile, ndio migogoro inapofanya nini, inapoanza. Wako wazazi wanafikia kuozesha watoto hata hajui huyo ambaye anamuoa mwanae anafanya kazi wapi na anafanya kazi gani. Umeletewa tu mchumba na mwanao, twende kazini, kumbe kazi anayofanya ya haramu. Ina maana mwanao atadumu katika kuishi katika chumo la nini, la haramu. Baada ya muda, na mama, mbona mwanangu, kumbe mume wangu anafanya kazi fulani. Tayari wameshaoana, tayari wameshapendana, wakati mwingine na watoto washafanya nini, washazaa. Kwa nini yanatokea yote hayo? Hatuna utamaduni wa kufanya istishara. Mimi nakumbuka nishawasema mimi, mama, nimepata mchumba huyu fulani, haya. Wakaniambia tuachie sisi. Tufanye nini? Tuachie sisi. Wewe fanya istihara, tena ufanye sincerely, na uyasubiri majibu ya nani? Ya Allah. Alafu sisi tuachie istishara. Baada ya muda nilipewa information kuhusu huyo anayetaka kunioa, hata sijui wamezitoa wapi. Yaani walinieleza kuhusu yeye in and out. Shule ya msingi aliyosoma waliijua. Shule ya sekondari, mimi wangu alisoma sekondari O level 3 kwa sababu ya matatizo ya kiafya. Zote walinitajia kwamba alianza form 1 shule gani, baadaye akahamishiwa shule gani, baadaye akamalizia shule gani. Kuna simu ina vibrate. Walinieleza mpaka baba yake ni nani na anafanya kazi gani. Walinieleza mpaka kwao wako wangapi. Yaani mambo ambayo mimi hata sikuyachukulia kama ni mambo ya nini, mambo muhimu. Nikajua mpaka nina mawifi wangapi, nina mashemeji wangapi watarajiwa, mama yangu mkwe anafanya nini, baba yangu mkwe anafanya nini. Yaani nilielezwa each and everything na wazazi. Walijipa kazi ya kutaka kujua wanampeleka mtoto wao wapi, wanampeleka kwenye familia ya aina gani, wanampeleka kwa mume wa aina gani. Na akaniambia tuko comfortable kabisa na mahala unakofanya nini, unakoenda. Na siku naolewa nikaambiwa kabisa, kuanzia leo baba yako ni huyu na mama yako ni huyu, sie mwanetu huyo mumeo aliyekuoa. Kwa hiyo mimi alhamdulillah mpaka leo bado ninaye mama na baba, ila mume wangu yeye wakati washakufa wote, lakini mie wa kwangu bado nini ninao, sababu nilikabidhiwa kwao siku ya nini, siku ya harusi. Kwa nini walinikabidhi? Walikuwa na confidence na mahala wanakofanya nini, wanakonikabidhi.
Sehemu salama kwako.
Kwa hiyo tujitahidi sana, tusiwaache watoto wetu free. Jamani, swala la ndoa sio jambo la nini, la mchezo. Swala la ndoa unampa mtu anayekwenda kulala naye kitanda kimoja hivyo, unampeleka mtu ambaye watakula chakula kimoja, alafu unampeleka mtu hata haeleweki. Mtoto wako wa kiume unampa mke hafanyi nini, alafu ndo anayempikia chakula. Siku akimchoka anamfanya nini? Tunaichukulia ndoa ni kitu chepesi, lakini jamani, ndoa ni kitu kikubwa, ndoa ni kitu kizito. Lazima sisi wazazi tubebe jukumu la kuhakikisha nani anakuwa mume wa mwanao na nani anakuwa mke wa mwanao. Tunawaachia, alafu baadaye madhara yakitokea ndo tunaanza kujuta majuto ya Firauni.
Majuto ambayo hayatusaidii nini? Hayatusaidii kitu chochote. Kwa jamani, ni muhimu sana jambo la pili kuwaelekeza watoto swala la istikhara na istishara. Lakini jambo la tatu, kumwelekeza namna bora ya kuishi na mume ama mke katika misingi ya Uislamu. Tayari umeshamchagulia mwenza, eh? Mmeshaelekezana, mume ndo huyu, mmekubali, mmeridhiana, mtoto na nani? Mtoto na mama, mtoto na baba. Jambo linalofuata ni kumwelekeza namna bora ya kuishi na mume au namna bora ya kuishi na mke katika misingi ya Uislamu. Hili ni jukumu la tatu muhimu la mzazi, kumpatia mwanao elimu ya namna ya kuishi na mume na namna ya kuishi na mke. Jukumu hili linatakiwa lianze muda mrefu na lianzie kwako mzazi mwenyewe. Mtoto kashafikia umri, anza kumwelekeza kuwa mke na anza kumwelekeza kuwa nani? Kuwa mume. Usimuache tu kiholela. Mzazi unapaswa kumfundisha binti yako anapaswa kuishi vipi na mume, na unapaswa kumwelekeza kijana wako anapaswa kuishi vipi na mke tokea mkiwa nyinyi bado ni mko nyumbani. Wala huyo mume hajampata, sometimes unatakiwa kuanza kufanya nini? Kumwelekeza. Unapaswa kumfundisha ama kumwelekeza yale mambo ya msingi ambayo yeye kama mke anapaswa kuwa nayo. Binti aelekezwe usafi wa nyumba yake kwa kuanza kusimamiwa kufanya usafi wa hiyo nyumba unayoishi naye. Kuna wazazi hawazingatii watoto wao kufanya usafi wa nini? Wa nyumba. Kakishawekwa house girl, habari imefanya nini? Imeisha. Mtoto anaolewa, hata kusafisha nyumba yake hajui, hajazoea eti. Hadi chumba chake anasafishiwa na dada wa nini? Wa kazi. Leo sasa ana nyumba yake nzima, anatakiwa aisafishe mwenyewe. Anaweza? Ndio unakuta mtu kaolewa tu, hana mtoto, hana chochote, anataka awe na msichana wa kazi. Kwani anataka awe na msichana wa kazi? Kashazoea nyumbani kufanyiwa kazi na wasichana wa nini? Wa kazi. Kwa anataka kazi ile iendelee, badala ya kufanya yeye mwenyewe mama mwenye nyumba, anataka afanyiwe na mtu mwingine. Tunapaswa kumfundisha mtoto usafi wake binafsi, aelekezwe namna ya kuishughulikia nyumba yake. Mtoto afundishwe mapishi, afundishwe namna ya kumwandalia mtu chakula. Sababu anakwenda kuwa mke huyu, anapaswa kumwandalia nani? Kumwandalia mume wake. Matokeo yake chakula kinaandaliwa, mume anakaribishwa, lakini vitu pale havijafanya nini? Havijatimia. Mara kashakaribishwa, maji ya kunawa hamna. Kashaanza kula, maji ya kunywa hakuna. Amewekewa maji ya kunywa, glasi ya kunywea hakuna. Kaekewa maji na juisi, glasi moja. Hiyo hiyo anywe maji, hiyo hiyo anywe juisi. Vinakuja hivyo vitu. Lakini shida imeanzia wapi? Imeanzia nyumbani. Hatuwafundishi watoto haya mambo. Mimi nakumbuka sisi mama yetu bwana alikuwa wenyewe tulikuwa, yani wakati tunamuona mama naye jamani kazidi, si ndio eh? Lakini baadaye tukasema wallahi sisi tulikuwa tuna mama mzuri mwema kupita kiasi. Sisi mama ilifika wakati vile ndo tumeshakuwa wasichana wakubwa sasa. Form 4, form 5, form 6. Alisema mimi mume wangu mimi nishamhudumia sana tu. Sasa hivi zamu yenu kumhudumia nani? Mimi kazi yangu kutoa maelekezo tu na kuangalia viko salama kabla sijamuita mume wangu njoo ule. Lakini wapishi ni sisi. Tukipo nyumbani tu, hatuko shule yani, likizo zile nini, wapishi ni sisi.
Sisi chakula cha baba yetu cha mchana kilikuwa kitiwi kwenye hotpot, kinapikwa nusu saa kabla muda wake wa kurudi wapi? Wa kurudi kazini. Kwa hiyo siku zamu yako unatakiwa ucheze na nini? Na muda. Baba huwa anarudi saa 10, saa 9:30 na robo ndo unaingia jikoni kumpikia ugali wake. Hadi kipimo tulikuwa tunakijua kwamba huu hapa akila unamtosha na habakishi wala hafanyi israfu. Asubuhi hakuna kumwandalia juisi usiku. Aje anywe lini? Asubuhi ni fresh. Unaikamua wakati ndo umeshamwandalia maji anaoga, ndo unamkamulia juisi yake, akitoka anakunywa, anaenda zake wapi? Kazini. Yeye alikuwa hanywi chai. Lakini ile tulikuwa tunaelekezwa kwamba kesho na kesho mtakuwa na nani? Mtakuwa na waume. Unaandaa meza ama umemwandalia kwenye mkeka, ushaweka kila kitu. Mama anakuja kukagua. Anakwambia mbona glasi moja na kuna maji na juice? Unajua ala, kumbe zinatakiwa ziwe mbili. Mbona hujamwekea sabuni na chakula ulichopika ni shombo? Kwa ina maana akimaliza kula atanawa maji bila sabuni? Mbona hujamwekea kitambaa cha kufutia nini? Mikono akimaliza kufanya nini? Akimaliza kula. Yaani zile mbona mbona mbona. Ikafika mahala ukienda kuandaa hakuna mbona hata hii. Akasema sasa ushakuwa expert, unafaa kuwa mke. Lakini ilikuwa sisi baba yetu ni mtu wa kusafiri safiri. Tulipofikia kuwa wasichana wakubwa, baba akitaka kusafiri unaitwa Fatma, come. Babako kesho anaenda Dodoma. Atakaa Dodoma siku 8. Begi lake ili hapa. Kamwekee nguo za safari. Anakutajia anakokwenda, anakutajia siku anazokaa, na anakwambia anakwenda kufanya nini. Kama anakwenda kwenye mikutano yao ya kiserikali unaambiwa. Kama anakwenda kwenye shughuli labda za kidawa unafanya nini? Unaambiwa. Anakwambia hivyo maana yake ni nini? Ujue nguo za aina gani unamwekea. Kwa hiyo unaanza kupanga pale sanduku, siku 8 nguo ngapi niweke, suruali gani na shati gani na tai gani na koti gani. Kila kitu pale unapanga. Ukimaliza anakuja analikagua. Anakuuliza, he, suruali inavaliwa na shati gani? Ili wewe umeona vinafanana hivi. Color combination hapa 0. Unarudi kabatini unakuta kubadilisha nini? Hakwambii kachukue lipi. Utahangaika, utapambana mpaka vitu vifanye nini? Vitimie. Atakwambia ehe, kwa akienda huko haogi. Mbona mna taulo hapa? Haya, viatu vyake atakuwa anaekea kiwi na nini? Mbona sijaona brush hapa? Kwa atakuwa huko hapigi mswaki. Mbona sijaona mswaki na dawa hapa? Mbona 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 mbona. Ikafika mahala hakuna mbona hata hii. Unafika mahala unaolewa, mume anasafiri, dakika 5 tushaandaa sanduku kwa ajili ya mume kuendea safari. Tunayafanya haya kwa watoto wetu? Tunawaandaa kuwa wake. Mtoto wako anajua kumwandalia mtu chakula? Mtoto wako anajua kuandaa sanduku la safari? Mtoto wako anajua kutandika kitanda? Au anatandika kitanda bora liende. Kitanda shuka rangi nyingine, foronya ya mto rangi nyingine. Alimradi vurugu mechi. Ukiingia kachumbali kwa pale kitandani, kitanda kinogi. Kinatandikwa kitanda kikanyooka. Mwanaume akiingia ndani anasema mashallah, kitanda kimefanya nini? Kimetandikwa. Anatamani kupanda kitandani alale. Tunawafunza haya mabinti zetu kwenda wakawe nani? Wakawe wake. Wanajua kupokea mume akirudi, au mnasubiri kungwi ndo aende akamfundishe?
Hawajui kupokea wageni, watajua kupokea waume? Sisi wazazi tunao wajibu wa kuwaelekeza watoto wetu haya mambo sisi wenyewe. Huyo somo au kungwi aende akamalizie tu. Jamani, mimi ninayasema haya kwa uzoefu. Mimi ni somo. Wanaletewa mabinti kuja kuwafundisha. Wallahi, unaletewa binti, unakaa naye nyumbani wiki moja, wiki mbili, unasema huyo mume huko kazi anayo. Huyo mume huko kazi anafanya nini? Anayo. Binti anaamka, alikoamka hata kupatandika hapatandiki. Asubuhi mpaka saa 4 chai haijafanya nini? Haijapikwa. Hana moja alofanya nini? Alilolifanya. Yuko tu anazunguka zunguka tu humo ndani. Anasubiri mwambie darasa, muda wa darasa tayari, akae afanye nini? Asome. Ukimwambia aingie jikoni sasa apike, unapikiwa chai mbichi. Unapikiwa chai mbichi. Mwambie pika chapati, anahangaika na hiyo ngano mpaka unamwambia mama we, lete nikuonyeshe ngano inafanya nini? Inavokandwa. Unajikuta badala tu ya kutoa darasa lile la wajibu wa mume na nini na nini, darasa lile la kielimu, unaanza kufundisha watu kutandika kitanda, unaanza kufundisha watu kufukiza udi, unaanza kumfundisha mtu kupika, unaanza kumfundisha mtu kuandaa, unamfundisha mtu kila kitu, wakati hayo alitakiwa afundishwe na nani? Na mzazi wake nyumbani. Wewe uje umpe yale sasa ya mwishoni kabisa, lakini yale ya mwanzo yote tayari awe anayajua kutoka kwa nani? Kutoka kwa mzazi wake. Kwa hiyo sisi masomo huwa mnatupa kazi ya nini? Ya ziada. Kuna binti mmoja nakumbuka niliwahi kumwambia mama yake, nikamwambia huyu jamani, hebu airisheni harusi kidogo, irudisheni, ipelekeni mbele, maana hivi alivyo mtarudishiwa baada ya wiki mbili tu kama sio moja. Wallahi hana moja analolijua. Ukimwambia kupika wali hajui vinaanziwa wapi vinaishia wapi. Ukimwambia kupika mchuzi mtihani. Ukimwambia sijui kupika sijui nani samaki, hebu kaanga samaki, ana haha huyo mpaka unamuonea huruma. Kuna siku nilimwambia apike tambi hizi za pasta hizi. Ana sasa hizi ni vidudu gani hivi? Hakai jikoni, hana kimoja anachofanya nini? Anachokijua. Umemweka jikoni pale kuna viungo vya chai, kantilia viungo vya pilau kwenye chai. Chai inanukia nini? Inanukia pilau. Kwa nini? Tokea nyumbani hatujawaelekeza watoto haya mambo, hatujawaandaa kuwa wake. Tunaishi nao kila, yani tena watu wa siku hizi wanaosoma ndio mtihani wallahi. Mimi shuleni kwangu pale niliamua kuanzisha darasa la mapishi shuleni kwetu hapa Ihsani, baada ya kugundua mabinti hawajui kupika kabisa. Sasa siku hiyo tunafanya darasa tunapika, nampa mtu kikwangulio cha kukwangulia karoti, kakigeuza huku huku. Binti wa sekondari huyo hajawahi kukwangua nini? Karoti. Hajui karoti inakwanguliwa vipi. Huyu atamaliza shule atakwenda kupewa mume. Ana moja analofanya nini? Analojua. Huu ni wajibu wetu. Lakini hili haliishi kwa mabinti tu. Tunapaswa pia kuandaa vijana wetu wa kiume kuwa waume. Kijana wa kiume mpaka anafikia kuoa hajui hata moja. Hajui sokoni kunafananaje. Hajawahi kwenda hata siku moja. Hajawahi kwenda kuhemea hata siku moja. Hajui utaratibu huo uko katika misingi ya aina gani.
Kijana wa kiume anataka kuoa, anategemea kwamba anaoa amepata mtumishi. Kapata nini? Yeye ndo hajiwezi. Yaani yule wa kike si hajiwezi, huyu wa kiume ndo hajiwezi mara mia. Hata ikitokea mkewe anaumwa, anaomba msaada. Au unasema uongo? Mama bwana, mke wangu anaumwa huku, sasa inakuwaje? Au nimlete kwako huko? Au unasema uongo jamani? Maana hawezi chochote, labda nyumbani kuwe na msichana wa nini? Wa kazi. Sasa mama mwenye nyumba anaumwa, hawezi kufanya chochote, kila kitu kinafanywa na nani? Na msichana wa kazi. Kwa nini? Baba mwenye nyumba hana analojua. Hata kitanda kutandika hawezi, hata neti kukunja hajui, hata kufagia hafanyi nini? Hafagii. Hata kudeki hafanyi nini? Hadeki. Chombo kuosha hajui, haoshi. Uko kufua ndo usiseme. Tunawadekeza mpaka inafika mahala wanakwenda kuwa waume vituko. Mimi niwaambia ni mama yetu sisi alikuwa yani yuko makini. Haikuwa kwetu sisi tu wasichana. Sisi nyumbani kuna siku tulikuwa tunaambiwa wanawake nje, wanaume ndani. Unajua maana yake hiyo? Sisi tunaenda kufagia uwanja, tunakwenda kumwagilia bustani, tunakwenda kulisha kuku, yani zile kazi za nje ya nini? Ya nyumba. Alafu wanaume ndani wanafagia, wanadeki, wanaosha vyombo, wanapika. Kuanzia chai, cha mchana na cha usiku. Mimi leo nikienda nyumbani kwa kaka yangu nikamkuta jikoni anapika, wala sishangai, wala sisemi kapewa nini limbwata. Aka ni malezi waliolewa na Bi Rukia tokea nyumbani. Walielelewa, waliandaliwa kuwa waume. Wamerudi wote kazini pamoja, huyu kashika hiki, huyu kashika hichi, dakika ngapi kitu kimefanya nini? Kimeisha. Hakuna umwinyi ndani ya nyumba. Mimi mdogo wangu wa mwisho wa kiume, mkewe mjamzito, nikamwambia sasa umlete basi. Ananiambia nikuletewa nini? Namhudumia mwenyewe. Alimpeleka kwa mama yake bado wiki 2 kujifungua. 40 haijaisha nataka kumchukua mke wake. Nikamwambia umezidi wewe, mwache ache kidogo. Kwa nini anaweza yote hayo? Kaandaliwa hivyo, kalelewa hivyo, aliandaliwa kuwa mume. Kwa leo mke wake anaumwa, yeye kabla hajaenda kazini anafanya kila kitu, anamwandalia kila kitu, anaondoka. Mke anakuta chai kashapikiwa na mume, kashaekewa hapo, yeye akiamka anakunywa chai, akimaliza vyombo anaviacha, mume akija ataosha.
Sio tena kati walimbwata huyo.
Na sisi hatusemi yeye kaka yetu kashikwa, no.
Yeye tena vikao na vikao
Tena tunaona raha na tunaona fahari kwamba yale malezi ya mama yetu hayajapita patupu. Ananifuata mimi kuzaliwa, yeye ndo alifanya kubwa kuliko. Mpaka mke kashajifungua ndo anatuambia. Na ndo ananipigia simu, dada, nani wifi yako kajifungua huku mtoto wa kike. Alafu tusharuhusiwa ndo tunarudi nyumbani. Sasa mbona hujaniambia? Sasa nikwambia nini sister, kwa nini nikusumbue? Wewe endelea na kazi zako, tutakuja kutuona. Basi nabii basi nije kukusaidia nini sister? Wewe pumzika tu.
kila kitu anamaliza mwenyewe.
Mama yake kaenda pale nyumbani, amekaa wiki 2, akasema mimi najiondokea zangu. Maana nikiamka asubuhi nakuta mke kashakandwa maji. Nakuta nguo zimeshafuliwa, supu imeshapikwa, uji umeshapikwa. Sasa mimi kazi yangu nini? Kumlea huyo mjukuu? Aka na mimi nikale mume wangu huko. Wasiwasi hana. Ni nini? Ni malezi.
Tunapaswa kuwaandaa watoto wetu wa kiume kuwa waume responsible. Sio mtoto wa kiume hajimudu, mke akiumwa akilia na yeye analia, hajui anatakiwa afanye nini, hajui kusaidia mke hata kumbadilisha mtoto nini nepi. Mke anakuwa ni mtumishi ndani ya nini, ndani ya nyumba, badala ya kuwa ni mwenza ndani ya nyumba. Haya tunatakiwa tuyaandae sisi wazazi, tuwaandae watoto wa wenzetu wa kiume, wake tutakaowapa wawe wake, na watoto wa wenzetu wa kike waume tutakaowapa wawe nini, waume. So nataka mtoto atakayekuja awe mzuri, wakwako wewe ameoza. Tengeneza wa kwako, ili na mwingine akitengeneza wa kwake, wakiungana pea imefanya nini, imetimia. Lakini jambo la nne ni kumwelimisha juu ya haki na wajibu wake kama mume ama mke na umuhimu wa kuzitekeleza. Sasa mtoto kashafikia, ndo anataka kuwa mume, anataka kuwa mke. Mzazi unapaswa kumtafutia binti au kijana wako wa kumpa darasa la ndoa. We ushamwandaa huku kuwa mume, ushamwandaa kuwa nini, kuwa mke. Sasa akafundishwe yale sasa misingi ya ndoa. Lakini kama wewe mwenyewe unaweza kumfundisha, fanya nini? Mfundishe. Huwezi, mtafutie mtu wa kufanya nini? Wa kumfundisha. Lakini katika kumtafutia mtu wa kumfundisha, jamani, tuweni makini. Nani unampelekea binti yako kumpa darasa la ndoa? Nani unampelekea kijana wako kumpa darasa la ndoa? Ndugu zangu, unampeleka binti kwa mtu asiyeeleweka, matokeo yake ya haramu anakwenda kuambiwa halali, anakwenda kufundishwa vitu vya ajabu. Matokeo yake anajua ndo nimefundishwa hivyo, anaingia kwenye utekelezaji, kumbe anamwasi Allah subhana wa ta'ala. Nakumbuka niliwahi kuletewa binti na mtu ninayemfahamu kabisa, mtu wangu wa karibu, kampeleka binti kwa kungwi, kakaa kwa kungwi mwezi mzima. Baada ya kurudi huko kwa kungwi, kaniambia, ukti, nataka nikuletee binti angalau mpe na wewe umpe kidogo darasa kidogo. Siku ngapi? Siku mbili. Nishatoka kwa kungwi, lakini amekaa kule mwezi mzima. Kwa nataka na wewe pia mama yake ufanye nini? Umpe kidogo. Nikamwambia haina shida. Akamleta kwangu. Sasa nikawa nimekaa naye binti yule, si nimeambiwa nimpe darasa kidogo. Na kashaka kaa kwa kungwi mwezi mzima. Ina maana kazi yangu mimi nyepesi eh? Si ndio eh? Nikaanza sasa kumsaili ili nijue sasa mimi namfundisha nini ambacho ima kule hajafundishwa au ameshafundishwa, nimuongezee tu taaluma kidogo. Kila ninachomhoji katika yale mambo ya msingi ya kidini na ya kiibada na ya kiwajibu hajui, hajafundishwa. Sasa namuuliza, sasa kwa nini mwanangu wewe mwezi mzima ulikuwa unafundishwa nini? Kukata viuno na mambo mengine ya kipuuzi kabisa. Mtoto amefundishwa mpaka kuingiliwa kinyume na maumbile inafaa. Tena kwa kusisitizwa kabisa kwamba siku nyingine lazima umbadilishie. Jamani watoto, tuangalie nani tunawapelekea kwenda kuwafundisha. Sasa nikaja nikagundua sio natakiwa nimfundishe kidogo, bali natakiwa nimfundishe haswa. Ilibidi mpaka piko apakiwe kwangu ili darasa niweze kumfundisha lote kwa ukamilifu wake. Nimemuondosha nyumbani harusi kesho. Yaani anaondoka usiku, asubuhi ya kesho ni nini? Ni ndoa.
Tuangalie nani tunampelekea kijana wetu au binti wetu kumpa darasa la ndoa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwatafutie watu wa kuwafundisha. Afundishwe misingi ya maisha ya ndoa ya Kiislamu, afundishwe haki zake na wajibu wake, afundishwe haki za mwenzie na wajibu wa nani? Wa mwenzie. Hili ni jambo la msingi sana ambalo wazazi wengi huwa tunalipuuza. Mtoto aelekezwe namna nzuri na bora ya kuepusha migogoro ndani ya nyumba yake. Mtoto afundishwe pindi migogoro inapotokea, vipi anaweza kukabiliana nayo. Panapotokea sintofahamu baina yake yeye na mumewe, nini afanye? Njia gani atumie katika kuondosha sintofahamu hizo katika namna iliyokuwa bora kabisa. Mimi nakumbuka katika jambo linalosaidia kwangu mimi kuifanya nyumba yangu iwe na amani ni maneno ambayo alinihusia baba yangu na baadhi ya maneno ambayo alinihusia mama yangu. Nakumbuka baba yangu alisema mambo mengi, lakini kuna kitu kimoja ambacho nilikieka nikasema hichi kweli nikikizingatia amani ya nyumba yangu itapatikana. Aliniambia ikifika mahala umegundua maybe kuna haki yako ya msingi huipati, lakini ukiidai haki hiyo italeta mgogoro ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Na ukiikosa haki hiyo haikuathiri kitu, isamehe. Ufanye nini? Isamehe, usidai, ili amani katika nyumba iendelee kufanya nini? Kutawala. Kwa sababu amani ikiondoka, mwanangu, kurudi huwa ni kazi sana. Mimi kusamehe haki zangu za msingi kabisa kama haziniathiri is not an issue. Kwa always nyumba yangu ni kapepo kangu ka duniani. Kwa hiyo tujitahidi kuwaeleza watoto na tunaowapa kuwafundisha, wawaonyeshe watoto namna gani ya kuleta amani ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Unaweza kukuta watu mnagombania jambo moja kila siku, hayuko tayari kusamehe, hayuko tayari kukubali haki yake fulani afanye nini? Kuiachia. Kila siku mnagombana, kila siku mnanuniana, mara mmetumiana message mbaya, mara mmejibiana vibaya, mara mmelala chumba kimoja, huyu kageukia huku, huyu kageukia kule. Why? Dunia yenyewe ndogo, uhai wenyewe ni mfupi. Kuna haja gani ya kutiana stress zisizokuwa na maana? Lakini nakumbuka mama yangu aliniambia katika moja ya silaha kubwa ya kuleta amani ndani ya nyumba ni kunyamaza. Kufanya nini? Kunyamaza. Usiwe mwingi wa kupenda kufanya nini? Kuongea. Kila kitu mpaka useme. Kila kitu mpaka useme. Jifunze kufanya nini? Kunyamaza. Alhamdulillah. Mimi kwa kunyamaza, nikiona hapa nikisema tu itakuwa shida, naiambia nafsi yangu, niliambiwa ninyamaze. Kwa nafanya nini? Nanyamaza. Kwa hiyo mzazi una wajibu wa kumjenga mwanao katika kuijenga ndoa yake. Mimi wazazi wangu wamekufa zamani. Baba yangu mimi amefariki na miaka 3 tu kwenye ndoa. Kaniozesha 2001, 2004 Allah akamchukua. Lakini mpaka leo misingi ya mafundisho yake ninayaishi. Mama yangu kafariki mwaka 2006, miaka miwili tu baada ya nani? Baada ya baba. Lakini mpaka leo ninaiishi misingi ya mafundisho waliofanya nini? Walionipa. Mtoto anachofundishwa na kuambiwa na mzazi wake huwa kina stick zaidi kuliko anachoambiwa na mtu mwingine. Kwa tujitahidi Kuwafundisha watoto wetu namna bora ya kuzijenga nyumba zao, na sio tunawafundisha kuzibomoa hizo nyumba. Lakini watoto wafundishwe juu ya umuhimu wa subra, na yepi ya kuvumilia na yepi si ya kuvumilia. Sio unamwambia tukavumilie nini? Nini akivumilie na nini hakipaswi kuvumilia. Wasivumilie liwati, kuendewa kinyume na nini, hilo wasikubali kabisa lifanyike, na wasilivumilie wakalinyamazia kimya. Wasivumilie ukatili, wasivumilie kupigwa, wasivumilie kunyanyaswa. Sio unamwambia tu kila kitu kavumilie. Jamani, hakuna kuvumilia kila kitu. Mwisho wako utakuja kuletea, kuja kuambia mwanao kashafanya nini? Kashakufa. Unakwenda kuchukua nini? Maiti. Au mwanao kashaharibikiwa, huna tena jinsi ya kufanya nini? Ya kumtengeneza. Tunapaswa kuwafundisha watoto kutimiza wajibu wao kama waume na kutimiza wajibu wao kama wake. Tunapaswa kuwafundisha watoto wetu wa kiume kusimama kama mwanamume ndani ya nyumba. Yeye ndo awe kawam. Arrijal kawamuna ala nisa. Asimame kama yeye ndo kiongozi ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Sio yeye ndo anaongozwa na nani? Na mke wake. Yaani kwa bendera kazi yake kufuata nini? Kufuata upepo. Tuwafundishe na tuwaelekeze. Tuwaelekeze watoto wetu kutekeleza wajibu wao. Vijana wengi leo hii wamekuwa wavivu sana na wanawaachia sana wanawake kutekeleza majukumu ambayo ni ya wao wanaume. Matokeo yake heshima yao ndani ya nyumba inakuwa haipo. Mke akishakuwa anajihudumia mwenyewe anakuheshimu tena? Ikishakuwa kila kitu anaweza kujipatia, we humpatii, atakuomba hata ruhusa? Ndio unaomba ruhusa, mtu kashavaa baibui, kashatia nikabu yake, ndio natoka mume wangu. Ni ruhusa hiyo? Kwa nini anapata hiyo jeuri? Anakupa tu nini? Anakupa taarifa. Kwa tuwajenge na tuwazoeshe watoto wetu kuwa waume wenye kufahamu majukumu yao. Lakini jambo la tano na la mwisho kwenye kuozesha ni kuiendesha ndoa sasa, ama harusi ya mwanao katika misingi ya Uislamu. Katika sehemu wazazi tunachemsha ni kwenye harusi za watoto wetu. Tunafanya nini? Tunachemsha. Ni jukumu letu sisi kama wazazi katika kumuozesha mtoto kuhakikisha ndoa inafungwa na sherehe ya harusi inafanyika katika misingi ya Qur'ani na Sunna. Katika mitihani mikubwa leo ni harusi zetu. Harusi zetu hazizingatii misingi ya Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha ndoa na harusi zile, ndoa inafungwa kwa misingi na harusi zinafanyika katika misingi ya Qur'ani na nini? Na Sunna. Kuanzia kwenye posa. Posa ipelekwe na ipokelewe katika misingi ya Qur'ani na Sunna. Posa leo hii zimekuwa zinatiwa uzito, sababu tunatia mila na nini na desturi zetu. Tunatia usasa katika masuala ya posa. Siku hizi kupeleka posa nako ni sherehe, au nasema uongo? Watu wanakuja kabisa wamejipanga, inaletwa nini? Posa. Posa ikishatolewa, tukija kwenye taratibu za mahari, mtihani mwingine. Leo hii mahari inatolewa, pesa kama ndo pesa. Kwa mfano ndo umeambiwa mahari milioni, basi zinachukuliwa zile 10,000 10,000 zile, zinapambwa, zinatengenezwa vizuri, ndo zimebebwa namna hii. Mahari ya mtoto hiyo inaletwa.
Na moving camera na manini, dunia yote inaona kwamba leo mtoto katolewa nini? Katolewa mahari. Lakini hiyo mahari yenyewe haifati misingi ya Uislamu. Kuna watu wanaolewa, binti hata hajui mahari yake ni shilingi ngapi, wala imeingilia mkono gani na imeishia mkono gani. Yaani hashirikishwi kabisa katika swala la nini? Katika swala la mahari yake, wakati mahari ni haki ya binti. Wapeni wanawake mahari yao, hali ya kuwa ni nini? Ni hidaya, ni zawadi aliyoielekeza Allah Subhana wa Ta'ala kutoka kwa waume kuja kwa nani? Kuja kwa wake wanaotaka kuwaoa. Lakini leo taratibu za mahari haziendeshwi Kiislamu. Lakini ndoa ifungwe kwa kufuata masharti na nguzo zote za kusihi kwa ndoa. Mzazi lazima uzingatie, ndoa ya mwanangu inafungwa. Je, vigezo vyote na masharti yote yamezingatiwa? Jamani, kuna ndoa huwa zinafungwa, ndoa imeshafungwa, inagundulika kwamba vigezo havijafanya nini? Havijatimia. Ndoa haijafanya nini? Haijaswihi. Na wakati mwingine watu washaishi tena, sio siku mbili wala tatu, wakati mwingine na kuzaa washafanya nini? Washazaa. Ndio mtu anagundua kumbe vigezo havijafanyaje? Havijatimia. Misingi ya ndoa haikufuatwa, masharti ya kusihi kwa ndoa hayakufanyaje? Hayakutimia. Kama mzazi unapaswa kuhakikisha ndoa ya mwanao imetimiza masharti na nguzo zote za kusihi kwa ndoa. Lakini vile vile binti anapaswa avishwe na kupambwa mapambo yanayokubalika kisheria. Wewe mzazi, binti yako anaolewa, lazima uzingatie nini anakivaa binti yako huyo. Sio yeye ndo unampa choice ya kuamua avae atakavyo yeye mwenyewe. Mwisho wake anavalishwa kinyume na maadili, anapambwa kinyume na nini? Na maadili. Unakuta leo binti wa Kiislamu anatoka kwenye nyumba ambayo wazazi wake ni Waislamu wanaofanya nini? Wanaojitambua, lakini amepambwa kinyume kabisa. Unakuta binti nywele ameungwa, kama hajaungwa nywele zimetiwa nini? Dawa. Na zikishafanywa hivyo lazima kichwa kiachwe wazi ili zifanye nini? Zionekane. Maanake hazijapambwa kwa ajili ya mume, zimepambwa ili kuwaonyesha nani? Kuwaonyesha watu. Leo hii unakuta binti nyusi zimefanya nini? Zimetolewa.
Na zimewekwa nyingine zimeunganishwa.
Zimefanya nini? Zimetolewa. Leo hii unamkuta binti amebandikwa nini? Amebandikwa kope. Unamkuta hii ndefu kama kitu gani? Unamkuta leo binti wa Kiislamu amewekwa lens kwenye jicho, nguo yake ya bluu basi kawekewa na lenzi ya nini? Ya bluu. Nguo yake nyekundu basi kawekewa na lenzi nyekundu. Sijui nini inabandikwa hapa kwenye hichi cheusi, kinawekwa hicho kilenzi,
Ndio maana unakuwa sasa unakitoaje au kitoe?
kinatoka
Umu.
kwenye jicho kabisa.
Wasanii wanaweka
Yote hiyo ukiuliza ni nini, eti mtu anapambwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya harusi. Mapambo ya kumuasi Allah Subhana wa Ta'ala. Sababu tunaambiwa alotia nini nyusi amefanya nini? Alaaniwa. Kwa binti yuko katika siku yake ya ndoa, lakini ana laana ya nani? Laana hii wewe mzazi mwenyewe umeichangia, na hela umefanya nini? Umetoa.
Umempeleka mtoto kwenda kupambwa bila we kusimamia kwamba mwanangu anapambwaje. Yule uliyemwandaa kumpamba umempa vigezo na masharti? Je, uliyempa akamsimamie binti yako kupambwa, umempa yuko katika misingi? Sisi sote nyumbani tumeolewa, marufuku kwenda kupambiwa wapi? Saluni. Mpambaji aje wapi? Ili asimamiwe, apambe vile wazazi wanavyotaka. We mtoto wao ufanye nini? Upambwe. Akufunge mtandio. Wazazi hawakubali utoke nje mpaka wameridhika kwamba hivi ukitoka umetoka vizuri. Sisi leo we mwenyewe unaenda kumshangaa mwanao ukumbini, mpaka afika ukumbini mama yake hujui mwanao kavaa nini, hujui kapambwa vipi. Yaani we mwenyewe unasurprisika kama wanavyosurprisika watu wengine. Mwanao anakuja ukumbini kichwa wazi, mwanao anakuja ukumbini kifua wazi. Hukumjenga katika stara na hukuweza kumsimamia avae stara katika siku ya nini? Katika siku ya harusi yake. Kwa sababu ungemjenga katika stara, yeye ndo angewakatalia kule, hiki sitaki, hiki sitaki, hiki sitaki. Mwenyewe angeanza kufanya nini? Angeanza kukataa. Hiyo usinifanye, hiyo usinifanye, hiyo, hiyo, yeye mwenyewe, lakini hukumjenga. Lakini mbali ya kwamba hukumjenga, lakini pia hukumsimamia. Tunawatia mabinti zetu katika laana katika siku kubwa kabisa, siku ya ndoa zao. Lakini vijana vile vile, siku hizi kuna mtihani kwa watoto wa kiume. Kijana wa kiume leo, kesho harusi, anafanyiwa singo. Tena singo lenyewe anafanyiwa na wanawake, binamu zake. Na we mzazi unajua,
Sasa ngoja nafanya.
watoto wa mashangazi
Kama unavyomsinga mwanamume.
na watoto wa wajomba ndo wanakwenda kumsinga nani? Kumsinga nani? Bwana harusi. Anasingwa eti atakatishwe mwili. Mwili ufanye nini? Upendeze. Mtoto wa kiume anasingwa na watoto wa kike ambao ni maharimu zake, hawaruhusiwi kufanya nini? Hawaruhusiwi hata kumshika mwili. Na we mzazi unajua leo siku ya singo, bwana harusi anafanya nini? Anasingwa. Lakini unakuta leo kijana wa kiume wa Kiislamu anaoa, mavazi aliyovaa hayasadifu Uislamu. Bwana harusi kavaa suruali modo, kaachiwa mwenyewe, yani ajivisha anafanya nini anavyotaka. Bwana harusi kichwani huko nywele zimenyolewa panki, akivaa kilemba ndo alhamdulillah zimefanya nini? Zimefichwa. Akivua kilemba mtihani. Na mzazi wake mwenyewe wala hujafuatilia kumuona mwanao anaingia katika jambo kubwa la kiibada katika namna gani. Kijana wa kiume leo hii mabwana harusi wanatiwa makeup, anakwenda saluni kuvishwa. Anavishiwa wapi? Saluni. Na vipoda usoni anafanya nini? Anapakwa. Bwana harusi afanyeje? Apendeze. Unakuta jamani, huyu bwana harusi leo mbona leo amebadilika? Kumbe kashapigwa makeup ya maana ya kiume, wanasema wenyewe simple. Bwana harusi afanye nini? Apendeze. Tunatoka kabisa katika misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Lakini ukiacha yote hayo ya mapambo, unakuta sherehe ya ndoa yenyewe inatakiwa iwe katika misingi ya nini? Ya Uislamu. Lakini leo sherehe zetu nyingi za ndoa hazipo katika misingi ya Uislamu. Unakuta katika sherehe ya ndoa ya Kiislamu kuna ngoma, kuna miziki, lakini hata hao wanaoweka dufu, dufu lenyewe halichungi mipaka. Linawekwa dufu, lakini kwenye dufu zinaimbwa nyimbo za taarabu.
Linawekwa dufu, lakini kwenye dufu zinaimbwa singeli. Linawekwa dufu, lakini kwenye dufu miziki ya Kiarabu. Tunasema kaswida, kumbe nyimbo za kina Umu Kulthumu na wengine huko. Alafu tunasema kwamba shughuli yetu ni ya Kiislamu. Imewekwa nini? Dufu. Lakini kinachoimbwa na kule kule kwenye singeli, kwenye taarabu, kwenye miziki ya kina nani? Ya kina Diamond. Tumepoteza muelekeo wa sherehe za harusi zetu. Lakini ukiacha hizo nyimbo na huo upigaji, huo uchezaji ndo kufuru kabisa. Kina mama wanakata mauno kwenye hizo kicheni mada, mpaka unajiuliza ndo fulani huyu, ndo ukti fulani huyu. Ni mtihani kwa kweli katika sherehe za nini? Za harusi zetu. Ndio maana leo sherehe za harusi zetu ama ndoa zetu zimekosa baraka, sababu tunaharibu kuanzia siku ya nini? Kuanzia siku ya ndoa. Lakini leo unakuta sherehe ya Kiislamu, lakini kuna mchanganyiko kati ya wanawake na nani? Na wanaume, tena usiokuwa na mipaka. Wanawake wako ukumbini na wanaume umo umo, wamejipamba, wamefanyaje. Unaweza kukuta ni wanawake watupu, lakini DJ mwanaume, anayechukua moving camera mwanaume. Inachukuliwa hiyo moving camera inaenda kuonyeshwa kwa nani? Wanaokwenda kuona wanawake na nini? Na wanaume. Wanawake wamejiachia, wamepunguza stara zao, wamejipura, wanakwenda kuonwa na wanaume wasiokuwa ni nani? Wasiokuwa ni waume zao, wala sio maharimu zao. Ni mtihani mkubwa huu, ndugu zangu. Ndugu zangu, la muhimu sisi kama wazazi tunapaswa tuhakikishe tunasimamia sherehe za watoto wetu za ndoa, zichunge mipaka ya Uislamu, zichunge mipaka ya Qur'ani na Sunna. Tuache usasa na tuache kuangalia mila na desturi zetu zinasemaje. Tumeamua kufanya shughuli Kiislamu, basi iwe Kiislamu. Mipaka yote na misingi yote ya Uislamu ifanye nini? Ifuatwe. Mimi nakumbuka nataka kuolewa, babangu alikuwa mtu mkubwa. Sasa wanaanza kumwambia, kwa hiyo tunafanya sherehe ukumbi gani? Anasema, mimi nyumba yangu ndio ukumbi wangu. Nyumba yangu ndio nini? Ndio ukumbi wangu. Wanawake watakuwa ndani ya geti na wanaume watakuwa nje ya geti. Habari imefanya nini? Imeisha. Wanawake watakucheza dufu lao na nini huko ndani. Wanaume watakuja muda wa ndoa, ndoa itafungwa, mawaidha yatatolewa, watu watakula, halas. Wanaambia, ha, binti yako wa kwanza unaozesha. Akiwa wa kwanza ndo ni? Sisi tunaishi Kiislamu. Binti yangu nimemlea katika misingi ya Kiislamu. Alafu leo kwenye harusi ndo tuna nini? Mimi natoka, ndo natoka nyumbani, watu wamekaa stand by wanataka wamuone bi harusi, natoka hawajamjua bi harusi ni nani. Nimevaa baibui na juba na nimefunikwa mpaka gloves na kila kitu. Watu hawamjui bi harusi yuko wapi. Wameshtukia nishaondoka. Wamebaki wanafanya nini? Wanauliza. Yuko wapi? Yuko wapi? Hawamuoni. Kimepungua nini? Kipo kilichopungua? Hakuna. Umevaa star, umevaa nguo ya ambayo inafaa kuonwa na wanawake kwenye sherehe ya wanawake. Sasa unaondoka, unakwenda kukutana na wanaume, utakwenda tena unabaki na ile ile nguo ya harusi? Hapana. Lazima ile iwe covered. Weka baibui, weka juba, funika uso, gloves ziko wapi, socks ziko wapi, ndo unatoka. Lakini leo mtu anakwambia, utaonekana mshamba. Unaogopa binadamu, watakuona vipi? Eti utaonekana mshamba.
Badala ya kumfurahisha Mola wako, unataka kuwafurahisha nani? Binadamu wenzako. Kwa tujitahidini sana kuendesha ndoa zetu katika misingi ya Uislamu, ndoa za watoto zetu. Tumalizie kabisa jambo la mwisho, jambo la sita. Tumeshawaozesha sasa. Jukumu letu la mwisho kama wazazi ni kufuatilia maisha yao baada ya kuwaozesha. Hilo ndio jukumu letu la mwisho. Mama zangu, ulezi hauishi baada ya kumuozesha mtoto, bali hapo ulezi bado unafanya nini? Unaendelea. Mtoto kwa mzazi hakui. Kwa hiyo baada ya mtoto wako kuoa au baada ya mtoto wako kuolewa, mzazi una wajibu wa kujua mtoto wako anaishije na mumewe, anaishije na mkewe. Je, ile misingi uliyomjenga inafanya kazi? Jenga utamaduni wa kuwatembelea watoto wako, kuwapa nasaha, kuwaelekeza na kuwasahihisha pale unapohisi wanakosea. Tunajifunza katika kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam na mwanaye Ismaili alayhi salam. Nabii Ibrahim alipewa amri na Mwenyezi Mungu ya kuitoa sehemu ya familia yake na kuipeleka katika mji wa nini? Mji wa Maka, ambako alimpeleka kule Hajra na nani? Na Ismail. Hajra na Ismaili waliishi kule mpaka akafika mahala Ismaili akafanya nini? Akaoa. Lakini Ibrahimu hakusema kwamba sasa hivi Ismaili kaoa, ni muache tena na nani? Na mkewe. Alikuwa na utamaduni wa kwenda kumtembelea nani? Kumtembelea mtoto wake. Mara moja amekwenda kumtembelea mwanaye, hakumkuta. Amekwenda huko kwenye fantashiru, akamkuta nani? Mkewe. Lakini yule mwanamke, the way alivyompokea, the way alivyomhudumia, the way alivyoamiliana naye baba mkwe, wakati anataka kuaga kuondoka, bado Ismaili hajafanya nini? Hajarudi. Alimwambia akirudi mumeo Ismail, mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Abadilishe nini? Hakiko nini? Baba amekuja ameona mke aliye naye mwanaye si mke. Asingekwenda kumtembelea, angeweza kuyagundua haya. Lakini akaondoka. Ismaili akapewa salamu na akatekeleza maagizo ya nani? Ya baba yake. Akamuacha yule mke na akaoa mke mwingine. Nabii Ibrahimu amekuja kwa wakati mwingine, akamkuta yule mke. The way alivyompokea, the way alivyoishi naye, the way alivyoamiliana naye. Wakati anaondoka akamwambia, mwambie Ismaili amekuja mtu hapa fulani. Anakwambia nini? Hichi kizingiti kishindilie sawa sawa, kikae nini vizuri. Ina maana baba amekwenda kuona mwanaye namna gani mkewe aliye naye alivyo. Ameona ni mke mzuri, ni mke bora. Kwa anamsisitiza mwanaye aendelee kumtunza, kumlea na kuishi vizuri na yule mwanamke. Leo hii kwa ajili ya mila zetu na desturi zetu hatuendi kwenye majumba ya watoto wetu. Au nasema uongo? Unaona, he, niende nyumbani kwa mtoto, itakuwaje? Unakuta mama mwanaye toka kaolewa hajawahi kwenda kwake. Akimtaka yeye ndo amuite aje nini? Aje nyumbani. Tena wakati mwingine wanaishi mji Mmoja, wote wako Dar es Salaam hii hii, lakini mzazi mama haendi kumtembelea nani? Kumtembelea binti yake, akaona anaishije na mumewe. Je, anaimudu nyumba? Haendi kumtembelea kijana wake wa kiume, akaona anaishi vipi na nani? Na mkewe. Je, anatimiza wajibu wake sawasawa? Matokeo yake watoto wanaishi ndivyo sivyo. Sisi wazazi habari hatuna, tunasubiri kuletewa nini? Kesi. Tunasubiri, yani sisi tumekuwa mahakimu badala ya kuwa walezi. Tunasubiri tuletewe kesi ndo tuanze sasa, haya itakuwaje itakuwaje? Vikao tena. Yaani wewe na wanao mnakutanishwa na nini? Na vikao. Hamkutanishwi na mambo ya kawaida. Hamuendi kuwatembelea, hamuendi kujua wanao namna gani wanafanya nini, namna gani wanaishi. Hili jambo jamani sio zuri. Tunapoozesha tujenge utamaduni wa kuwatembelea watoto. Utajuaje juu ya maisha ya mwanao bila kumtembelea na kuwa naye karibu? Hawa watoto wetu tuwafanyie surprise visit. Unakwenda kumtembelea bila yeye kumpa nini? Taarifa. Si unamjua anakoishi? Unakwenda tu ghafla bin vu ili umkute katika uhalisia wake. Ukienda, mwanangu, Alhamisi nitakuja, anafanya nini? Anajipanga. Kama mchafu, siku ya nyumba itafanya nini? Itasafishwa, itatengenezwa vizuri, na udi itafukizwa. Mama leo anafanya nini? Anakuja. Kama kuna madhaifu, yale madhaifu yake yote atafanyaje? Atayaficha, hutoyakuta. Lakini ukimfanyia surprise kwa kushitukiza, ndio utakwenda kujua uhalisia wa maisha yake ukoje. Mimi sisahau surprise visit moja hivi alinifanyiaga marehemu mama yangu. Ndugu, yani saa 12 asubuhi mtu kashaingia wapi? Nyumbani. Akasema, yani nimemuona hivi kama kuna tatizo. Ama tatizo la nini? Si kwa mwanangu, nimekuja kutembelea. Mama ndo saa 12. He, unataka nije saa ngapi? Hebu niletee chai ninywe mie. 12 na kitu hivi za asubuhi. Bahati nilikuwa chai nishapika. Hangekuwa sijapika. Naenda namtolea chai pale, nampa, namuandalia, anakunywa. Kamkuta mkwewe ndo anajiandaa andaa anataka kutoka. Wakaja wakaungana pale, wakanywa chai, haya, halafu akaondoka na mkwewe. Yaani kaja tu mara moja tu asubuhi, yani ya kufanya nini? Ya kushtukiza. Halafu kashaondoka zake huko, baadaye ananipigia simu, anaambia ole wako ningekuta hujapika chai. Yaani ningeelewa kwamba kumbe wewe unamtoaga mkwe wangu bila kunywa chai wewe. Eh? Kali? Sio, ndo ulezi jamani. Ndio nini? Ndio ulezi. Kwa ukishajua una mama wa aina kama ya wa kwangu ambaye anayafuatilia maisha yako mpaka huko kwa nani? Kwa mume, utafanya mchezo? We mwanaye hata kukutia vibao anaweza, kukutia ngumi anaweza, kukufanyia chochote kile anaweza. Kwa unakuwa na adabu zako na heshima zako kwa mume, kwa sababu unajua nina mama wa aina gani au nina baba wa aina gani. Lakini kama wazazi Anapokuja mwanao kushtakia, kwanza usimkatishe, mpe sikio, msikilize, tumia busara katika kumwelekeza. Yaani wewe mama yake, wewe mzazi wake, uwe mwenye kujenga, sio mwenye kubomoa. Sio anakushtakia mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi. Huyo sio mume, huyo mwanangu. Chumba chako bado kipo, rudi. Hujafanya nini? Hujaua. Wala sisi tulikuwa hatujashindwa kukufanya nini? Kukulea. We rudi tu hapa, tutafanyaje? Tutaendelea kukulea. Kwa hiyo unamjenga mtoto kutokuwa na subra. Unamjenga mtoto kuwa na kiburi na nini? Na jeuri. Kama kumbe nyumbani bado ninafanya nini? Natakiwa. Lakini unapomuonyesha kwamba bwana, huko chumba chako ulivyoondoka tu tushampa mtu mwingine, huna nafasi huku, unless limetokea lile la nini? La wajibu, ndo nafasi yako huku nyumbani ipo. Tusiwaache mpaka migogoro inakuwa mikubwa, mwisho tunaharibikiwa. Mwisho kabisa, kina mama tujue jukumu la malezi ni letu, na aliyetupa ni Allah Subhana wa Ta'ala, Mola wetu mlezi. Turekebishe kasoro zetu katika malezi ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kizazi kilichokuwa chema kitakachoendeleza wema wetu na kutuombea dua tutakapoondoka hapa duniani. Pia tuwaombee dua sana watoto wetu na tusipende kuwaapiza na kuwalaani pale wanapokosea. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.